Hey, hey, brrr, kang kang wazito, au sio?
Yeah.
Osguaning, osguaning, watagwan good kama kawa jo.
Aiye.
Nile jeshi ya ShengTalk mara ingine, au sio?
Mara nyingine jo.
Iwing jo, jina ni Bwana Gishuru, au sio?
Aiye, ye, ye. Na hasa pa jo jina ni Charles Slim kama kawa.
Jia the Events Kahuna, jeshi iko ndani ya
Ra.
DJ Waba, DJ Waba mwenyewe.
nyumba.
Au sio?
Hey.
Paris tak.
Raundi niko na nywele ni venye.
Leo amepatikana.
Wewe uko sure wale wa Mozambique hawajachukua hiyo gold?
Ah, buda, hawezi pata, hawezi. Gold hapa.
Eh, no.
Lakini naona hiyo swag yako pia ya gold inaweza.
Eh jo.
Unajaribu kujoin team mama?
Kankang.
Eh.
The Events Kahuna, ujisikii nini?
Kipati.
Tutajipata.
Unasema unapandishwa. Otherwise mzee Slim Day.
Otherwise jo tuko fiti sana jo, tunakaribisha jo maangro wetu na maangrones wote wana tune in from all over the world.
Jie jie.
Unajua hii ni ile base tunachachishaga kama kawa, au sio?
Sio jo.
Na of course hatuwezi anza show hatujajua hii wiki jo imetubambia wapi mabrother.
Hey. Hey.
Jo, lazima jo tujue jo ndi wiki merarukia maangro wapi. Na juu jo umekuwa umeingia missing jo for long hiyo design.
Nyasi.
Eh, buda, nimekuwa tizi tizi yani tunapanga kakitu kule UG.
Aha. Aha.
Kwa hivyo keep it tuned man, utakuwa utaona kaposta tu hapo hivyo.
Aha.
Tuongea na mzee Slim hapo hivi, baby Mr. Kafi pale hivyo, tuone venye hiyo trip itakuwa.
Bas.
Hey.
Watu wangu wa Les Reggae pia wako ndani ndani ndani, kwa hivyo keep it locked man. ShengTalk kawaida kama kawa.
Kang kang jo. Aha.
Utapata hiyo info, utapata hiyo info.
Eh jo, otherwise umekuwa ukiplay play wapi jo? Waso waseka WG Live.
Ah, nimekuwa tu mtaani.
Aha.
Unajua raundi hii history ya kupewa peni mbili nilikataa. Kwa hivyo nikaona wacha ni relax, niivishe ka game, kakiiva
Aha. Aha.
We
ile fiti, unaiwekanga hivi kwa meza ndani.
Aha. Ra. Au sio? The Events Kahuna.
kama kawa.
Jie jie.
Umekuwa jo wapi wapi jo hiyo ndi wiki?
Ah, hii ndi wiki.
Aha.
Kabla kwanza nianze jo, wacha kwanza niseme big shout out to mzee anaitwa Damen Radcliffe.
Aha.
Yama.
Alisema last Monday manze tumpige ka shout out kwa show.
Blessed jo.
Manze tulisahau kupiga ka shout out, lakini lazima leo tuanze kupiga ka shout out. Damien Radcliffe manze, big shout out. Pia unaweza leave a comment hapo kwa Facebook Live hapo chini, tutakupiga hiyo shout out manze. Alafu bado on that issue manze, unaweza tupata kwa Twitter @whatsgood_live, Instagram wglive.tv, alafu pia Snapchat @whatsgoodlive na Facebook @whatsgoodlive. Alafu mtu mwingine nataka kushout out ni Nicole Itumba.
Aha.
Eh.
Kwa Twitter alikuwa anauliza kwani siku hizi form ni kudunga madigaga ndani ya keja.
Hiyo ndio form Nicole, chambua zako jo.
Eh jo. Au sio?
Eh jo.
Kang kang.
But speaking about ndi wiki mazee, yangu ilianza ka Monday.
Eh, yako ilianza kang Monday.
Monday ilianza Monday ama Tuesday? Ka Tuesday.
Aha.
Sikuingizia works mazee, tuliitwa na wase wa Google, event fulani inaitwa We Wear Culture mazee.
Aha.
So wase wa Google wame come up na hii idea yenyewe wanataka kuweka all the museums, all the artifacts zenye zimekuwa zikiwa collected all over places in the world digitally. So wameanzisha ka app inaitwa Google Arts and Culture.
Eh.
Eh, chambua
Naweza check hiyo app mazee.
Aha.
chambua.
So iko na all mazee, pia inakupatia a virtual reality ukiingia kwa hizo museum through their virtual sets. So unaweza check hiyo app yao.
Aha. Aha.
Alafu tena Sato tulikuwa hiyo event inaitwa Live at City Hall manze, Gilad Milo na wazee wanaitwa Super Band walikuwa in the building.
Aha.
Alafu wase wale wakama wakaklecha ile band, Jana Band pia wakakill it. Alafu after hapo nikaingia ka Vibe Tribe, Alchemist mazee, ka Vibe Tribe mazee.
Aha. Eh, ka Vibe Trip nasikia ilikuwa mzuka.
Ah, ilikuwa mzuka man.
Aha.
Big shout out to kina Kevin Obi, Shapaman, Barak Jacuzzi, Marushka, Trina Mungai, Teo manze, Sichangi, Iye Wave manze.
Aha. Marushka. Mayutman wamechangamka.
Ah, New Nairobi manze, big shout out manze, waliwakilisha manze.
Kang jo, sio jo.
Kweli jo. Wazi.
Mzee Slim jo imekurarukia wapi?
Hey, jo, mi for the first time in a long while nili zero graze mbaya, but nilikuwa side za pango pango hivi
See? Hey.
Aha.
kuchill na maboys boys hivi kucheki mamradi gani zinaendelea endelea. Big shout out Mathare Empire na big shout out pia Shikokoto hapo jo, base ya maji mlango alitugonga na Shengward jana, alituambia ni Kemore.
True, true. Big shout out manze. Eh.
Aha.
Kimore.
Kemore inamaanisha lighter buda.
Eh.
Eh.
Johnny native Sheng imetoka Kisapere which inamaanisha light kwa Kikuyu, lakini Kemore na Sheng inamaanisha lighter, so good luck.
Aha. Live. Kang kang jo. Eh, jo pia mi jo hiyo ndi wiki sijakuwa kuwa base mingi, nimekuwa tu zero grazing, lakini ka Friday
Kama
Chie.
pale Jay's Pub jo, kina Ele Devil alikuwa na represent, mzee nani aliplay, mzee anaitwa nani, mzee
Eh. Eh.
The Idi Aziz jo pia alikuwa kama
Toka, mzee Idi Aziz pia alikuwa in the area, Monroe Marcus pia alikuwa in the area, mzee the African mzungu
Big shout out manze.
mzee Kes
Ah, DJ Case manze,
mzee Case.
alikuwa anapeleka Alchemist pia
DJ Case.
Aha, yeye alikuwa ka Alchemy.
Friday.
Aha.
Eh jo.
Kang jo. So big shout out jo, kila msee alikuwa out here ana represent for the industry, au sio?
Jie.
Eh jo, of course na kama unajua pari inaendelea jo, unatuchanua pia hapa, tunaweza pitia mtaa yenyu jo, kani karibu tunaweza fika, au sio?
Jie man.
Kang jo.
Eh jo. Bless.
Sogaga jo mbele mabuda. Jo mimi naona tuingie sasa segment yetu ya kwanza.
Eh.
Vuta uradi jo. Jo, nimekuwa nikigogo through jo ma news kadhaa zina gwan gwan. Slim de jo.
Jo, nini na guan?
Jo. Buda jo, kwanza tuanze na historia ya Qatar jo. Unajua kuna mangro wetu sana au tucheki from Qatar, big shout out.
Aha. Jo.
Big shout out mazee.
Jo, na nimecheki jo ka Qatar jo kaliblokiwa jo. So ma country jo walikuna wasi waligang hapa ma country wakamwaniaje, wakawa accuse wana fund ma terrorism.
Jo. Aha. Aha.
Na juu ya hiyo story jo, hadi boda yao na Saudi Arabia kuna venye ilipigwa ka nyasi, wakacut maties jo, na hapo ndio mudhodhi yao yote ilikuwa inaingililia.
Walicut maties. Aha. Aha.
So unacheki kuna venye hata Iran ndio wamewatumia hapa mandege kadhaa za food ya kuokorea. Jo ni blanda jo hizo mazon jo, lakini sijui form ni gani. Maybe
Hiyo hadithi pia mimi nilikuwa nimeisikia sikia, lakini juu kuna mangro check ya from Qatar jo anaweza tuchapia form ni which inaendelea hiyo area.
jo. Jo.
Mimi nasikia tu ma countries kadhaa, ma neighboring ziliamua kucut maties. Na jo sasa venye wamecut maties jo ime affect vitu mingi sana. Nasikia hadi mandege zenye zilikuwa zinapita Qatar sasa hizi
Blanda.
Piti.
blanda jo. So ka uko hizo ma area jo, tuchanue chanue tushtue form ni which inaendelea, au sio?
Jo.
Kankang jo. Story ingine.
Story ingine jo, umecheki jo bado manurses Kenya wameingia wamestrike buda.
Ai.
I guess ni ka seventh day leo.
Mazee. Ka seventh day.
Jo buda jo, na basically wanadai tu ka CBA agreement.
Ah, jo.
Wanadai kwetu honored tu wakule mkwanja
Ikuwe honored mazee.
Madokta walishukume, madokta wakishughulikiwa, manasa wako included hapo.
yao jo. Mimi unajua mimi nilidhani jo kama daktari wameshughulikiwa pia manurse ni nao nao.
But unaelewa ni kila hao wote wako na different unions. So kila union iliingia na deal yake.
Aha.
Oh.
So wale ambao kutoka wakafaitia yao, sasa ikabidi manasi pia wamechangamka wamefaitia yao.
Aha.
Aha.
But sasa ni funny kwa sababu sasa kabro alienda UC hii weekend mtu alikuwa msick.
Aha.
Sasa madoki hawana manasi. Na last time ilikuwa manasi hawakuwa na madoki.
Aha.
Manze.
So inaonekana tables zimechange tena mazee.
Tabaki jo washughuliki,
Aha.
Shughulikie.
au sio?
Wazi jo, on a positive jo news though, hii ni hadithi yangu ya mwisho. Nimecheki buda jo, hii ni hadithi ni news by the way big sana.
Aha.
Kuna data fulani imefanywa ka research hivi kapatikana jo, mamkoko zote ziko Kenya zinaingiziaga hiyo raia ka annually ka 3 billion jo annually.
Aha. Aha.
Ish.
Hiyo industry yani walizipiga ni ngapi zinaingiza kaka wanchwani hivi ama
Ya mkoko pekee.
Aha.
kado ngapi pa day pa lap na buda 3 billion, hebu imagine mazee. Na ni do yani jamanijiwa
Ni industry kivyake.
Hiyo ni industry kivyake.
manijiwa. So unacheki, so big shout out wase wote hapo nje jo, watu mkokoteni jo.
Big shout out.
Aha.
Jo, na mimi nadhani nafai kuwa na ka organization hivi.
Jo.
Manze.
Wanafaa wajiorganize.
Unakumbuka?
Kasako hivi kama mamata.
Jo, unakumbuka venye kulikuwa kukinyesha mahali hao wase wa mkokonde wanakuvukisha
Aha.
Wanakaa wanakuvukisha manze.
vukisha nini nini? Jo, so tuna appreciate
Lakini wasi wa mkoko huo Korea sana kwanza kwa wamadhe ushaifika soko kama rikiti hivi,
au ma grocery.
Manze.
wewe huo Korea mbaya au sio?
Big shout out manze.
Big shout out hiyo mraia jo. Kabla hadi tutoke kwa vuta uradi, kuna hadithi fulani nimecheki mzee Kafi alikuwa amepost mjamaa.
Hiyo
Manze, hata nikaona kama kwa hiyo story manze.
Aha. Buda.
Kuna mchele fulani jo, unaenda jo kabez jo, unashika mchele jo, unaingia nao mtaani, unaamua kuhit mchele jo kwa kapan jo, mchele jo inaanza kupop jo ka popcorn mjamaa.
Sare jo, form ni gani?
Form jo ni mchele fake jo, plastic rice imeshaingia industry, iko ndani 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 mjamaa. Kwa hivyo mjamaa, kuwa rada ya mchele unakula, yani kuwa rada tu ya vitu unakula kula mjamaa, usio?
Buda blanda.
Buda, hata mi sahii tu ametoka kunionyesha vida fulani ya cabbage haichomeki.
Aha.
Cabbage sasa pia.
Imewekwa pale hivyo kwa kameko.
Aha.
Haichomeki, ina melt yani. Unaona yani ni planyo. Ni planyo for real. Eh?
Jo, buda, wase
Buda. Siko
Hey, hiyo ni
wakairada.
ubaya.
ngori, hiyo ni ngori. Yani naweza kuwa nimejibonda planyo.
Ni vifiti.
Ndio maana nimefura tumbo hivi.
Ni vifiti.
Hiyo kitambi ni planyo.
Labda ni kiplanyo kime.
Jo. Ni vifiti jo, ma developments mjamaa, ma infrastructure jo, hawa wase wanakama wanatusaidia. Lakini mjamaa pia jo, niko na chikidoki fulani ya China mjamaa, venye kuna the counterfeit industry mjamaa.
Aha.
Huko jo mraia jo wana counterfeit kila kitu mjamaa, anything wanaweza counterfeit.
Kila kitu. Aha.
So kuwa tu rada mjamaa, kuwa rada out there, au sio? Na kama jo, na kama umepitia pitia hizi ma cases kadhaa, tuchanue, tuchanue ndio pesa tuchanue mraia, au sio?
Jo, ma food stuff unachambua. Tutumie hizo videos jo kama kawa jo.
Kankang jo.
Wazi jo, nadhani ndio hivyo jo, vuta uradi hapo. Wewe Libosi jo, ulikuwa unakivuta uradi ama?
Yeah. Manze pia una wasee wa IEBC wakiteam up na wasee wa EACC, which is Ethics and Anti-Corruption Commission, na pia wasee wa Kura Yako Chaguo Lako wameanzisha ka conference hapo KICC hii wiki mazee.
Ndio hiyo.
So wana invite public wa come through wa rate wasee wa IEBC kama wanaweza hold credible and fair elections. So kama uko pale town unaweza pata time manze, make through your way to KICC, uchapiane nao wase ujue kama wanaweza hold a credible election in Kenya. But also on that note manze, big shout out to wase wetu wa 15s rugby manze, Elgon Cup tulichapa Uganda. So big shout out to wase wa 15s rugby manze, waliwakilisha.
Aha.
Wasa kwanza kama wata down juu ile game ya Germany tulikuwa tumelemewa pale kwa scrum, but nacheki walienda Uganda wakapiga ma improvement despite Uganda kuwa na coach mpya mwenye ametoka SA, wase wa 15s waliwakilisha kabisa.
Aha.
Alafu still on the issue of soccer manze, Big shout out to wase wa Gor Mahia, jana walikuwa wanacheza Super Cup TZ, wakachapa FC Leopards 3-0. Sasa next month July wanakutana na Everton. So itakuwa Gor Mahia versus Everton.
Hiyo ni kitu moto.
Game moto.
Big shout out manze.
Sio.
Big shout out to wase wa SportPesa manze, kenye mnafanya na ball manze, big shout out manze.
Big shout out Blessed jo.
Kang jo, kabla jo toke kwa hiyo hadithi, kuna kitu nimekumbuka, nilikuwa nimecheki na trend hapa mneti.
Aha.
Inadai jo ka public contribution. Sijui kama umecheki history Kenya wanadai kubuild ma coal plants mjamaa.
Ejo.
Area ni Lamu ama?
Nizo.
Jo, hizo ma area. Na so public jo imeambiwa jo ka una ma contribution unaweza pia na maoni yako kwako. So wewe unaweza enda pale useme unadhani story ni fiti ama unadhani story ni zi, au sio? Kang kang jo.
Wazi, get involved, au sio? Hivyo ndio tunasema.
Je.
Wazi, na hiyo imekuwa Vuta Uradi pale tunachanua na jo mariba zimekuwa zikigwanta, au sio? Na jio story nasikia tuna kividesa fulani.
Aha.
Tuicheki tu hiyo alafu
Tuieke jo, alafu next tuna guest wetu wa power, tutachapiana naye tujue watagoana, au sio?
Je.
Hakuna cha kujua, bora uwe na doo na uwe na watu wazito kando yako, kila kitu itakuwa ni poa.
Kwani unafikiri kwa nini wanaita utumishi kwa wote? Ni juu hao ni masponsa wa kila mtu.
Oh, I can't wait.
Safari hii ndio tunacheza ile mchezo inaitwa Eurobond.
Amuka Pendo, amuka. Wake up and smell the coffee.
Mchezo ndio umeanza sasa. Hakuna cha kujua, bora uwe na doo na uwe na watu wazito kando yako, kila kitu itakuwa ni poa.
Kwani unafikiri kwa nini wanaita utumishi kwa wote? Ni juu hao ni masponsa wa kila mtu.
Oh, I can't wait.
Safari hii ndio tunacheza ile mchezo inaitwa Eurobond.
Amuka Pendo, amuka. Wake up and smell the coffee.
Mchezo ndio umeanza sasa.
Hey, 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 what a gone wazito jo, karibu jo, ni ShengTalk kama kawa.
Yeah.
Episode jo ni 21 na tuko ndani.
Ndani.
Au sio?
Segment jo ni mradi venye mnacheki tumejoiniwa na guest wetu wa power, au sio?
Aha.
Acha aji intro hiyo wing, au sio?
Aha.
Kang kang.
Iko sawa, mi naitwa Jos Key, Jos Key.
Aha. Jo.
Hii ndio jina ya usanii natumia.
Aha. Jos Key si mgeni ShengTalk, au sio?
Of course jo, eh.
Kang kang jo, au sio?
Kama
So form ni which mzee Jos Key? Tubongeshe juu hiyo vida tumecheki kwanza.
So hiyo video mmecheki ni trailer.
Aha.
Ni film trailer, ni project tulido under Slum Film Festival. Which ni festival nishabongea kwa hii nini show, ni festival ina promote stories za maboys wanatoka mtaa, mostly ni slum, ni slum community.
Aha. Aha.
So each year, because tuna celebrate hiyo festival every year, so last year tuli celebrate na each year tunahanga na ka theme kenye tunakam nako.
Aha.
So unacheki kama tunaweza kam na theme na deal na women, theme na deal na nini, but all these themes ni vitu zinahusika na stories za na slums.
Aha.
So last year tulifikiria okay, tunaweza bonga juu ya nini, because tunahanga na kitu kaa workshop kwa hiyo festival.
Aha. Jo.
Wase wakasema hey, unajua ni aje, next year ni stories za elections. Na ukiangalia stories za elections unapata ni one of the issues in affectingi sana my youth wanatoka mtaa, unacheki, because that's the first place utapata hao ma politicians
Wako slums, Aha.
And
Wanaishia.
wanaenda kusaka votes, cause unajua utapata votes huko, votes zenye zimelala.
Aha.
So tukasema okay sawa, so to come up na theme yenye inaweza relate na hiyo story. So tukasema okay, tubonge kuhusu politics, but tutaibonga kuhusu aje, tutaki tuonekane si tuna side na any side yoyote, unacheki.
Aha. Aha.
So tukasema okay, kuna katiba na ni mayouth ngapi wanaelewa katiba, unacheki.
Aha.
Wewe ukisikia katiba, one thing hiyo katiba ukisikia, either ni ile time unasikia makina James Orengo ama PLO akiitaja taja, unaiquote huko like hiyo kitu sitaki.
Aha. Aha. Aha, wakiquote. Aha. Aha. Section nini?
Exactly.
Aha.
Alafu ukiangalia mbuku yenyewe, ukienda sijui ni Kenya Gazette ama Kenya Printers, Government Print, unapata mbuku yenyewe ni kaa hii.
Aha.
So ukiangalia uko like
Ni big.
Jo.
ai buda, mimi siko
Ni noma.
Kuichambua.
hii, hapana, hii sitaki.
Aha.
So tukaona why to come up na theme ikue katiba, but to come na ka film, ka short film kenye kanazungumzia katiba, at least katachanua wasee, unaona.
Aha. Aha. Aha.
So ndio tukacall hao wase walikuwa kwa workshop, walikuwa maboys wanatoka mtaa, wakakuja tukawaambia nini wanaelewa kwa katiba, wakasema vitu wanaelewa, tukaleta mse expert wa katiba akakame up na kastori kakaraitiwa, alafu tukakam na hiyo film najita G-Involve, yani
Aha. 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 Aha.
Eh.
Involve.
exactly, unaicheki.
Aha.
Na by the way hiyo jina nilitoa hapa, nakumbuka one day nilikuja nikatembea nikakutana na mapingo wangu wa Sheng, nikamwambia ni aje, tafuta jina yenye inaweza relate na wase wa mtaa, ndio wakuwa ni G-Involve.
Aha. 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 Involve.
Aha.
Jo, mradi fiti sana.
Jojo. Na hata juzi tulikuwa tuna do stuff na mtaani hapa Kenya Njui Street, big shout out hiyo mtaani. Na ilikuwa interesting jo kunote mayouth wengi watavote this time. So nilikuwa nataka kushow Kuna umecheki wase fulani wenye maybe wana think otherwise, maybe hawajachukulia hii process vizuri ama wanadhani wamelegeza reception tu yake.
What's the reception imekuwa how?
I think kitu moja ni mayouth wanajiuliza, why should we vote? Kwa nini tupige kura? Kwa nini nipige kura?
Aha.
Nikipiga kura inaniletea change gani? Unacheki? Hiyo ni kitu moja. Na ukirudi hapo nyuma wanasema hiyo ni civic right yako. Hiyo ni right yako kuvote because usipo take part kwa hii process, unacheki, kuna vitu zenye ungetaka kama citizen wa Kenya hazita happen.
Aha.
But unapata pia politicians ni wajanja. Wanaenda wanatumia mayouth, wana make sure wamewatumia, wanawapatia. Unacheki hizo sijui ni karua, hata sio ruabe, ni chwani.
Nikachwani.
Hizi nikatoa nikaso.
Kachwani, nilicheki wanapewa se kachwani, alafu wana expect at the end of the day utawapigia.
Aha. Wapiga ku.
But sasa ukiangalia, si kama wasanii ka festival tuliamua, okay, wacha tutumie hii nini, hii videsa, hii film i reach out kwa community.
Aha. Aha.
At least ukiangalia kwa hiyo film, actually one of the actors alisema juzi tukiwa kwa interview fulani, akasema yeye hakuwa amejua anything to do na constitution, hakuwa ameielewa venye lakini venye alitake part kwa hiyo aka-act, akaanza kuelewa, he, kumbe kuna two rights twingine hapa hivi hatuja huwa tuambiwi, because unajua hizo ni rights zako.
Aha. Aha.
So hizo mapolitician hawataitaja, wanatajanga zile zile unajua
Hawatawahi sema.
Zile zao.
zenye zinawafavor, zile zao, lakini zile unajua ni right yako hawataikuambia.
Aha. Aha.
So through hii film at least na tuna hope tutaipush ifika kwa community, unacheki, wase waiwatch, alafu unajua imefanywa na ile language wase wanaelewa poa, sio zile macap 2 act sijui nini na nini, ni ile language unaelewa poa.
Aha. Aha.
So at least ikifika pale wase wataelewa rights zao ni gani. Na unajua wanasema ukijua right yako ni gani uko empowered, msee atakuja kukudanganya, unacheki.
Aha. Yeah.
Aha. Na next event hivi nimecheki mko na kuna kitu ina go down.
Exactly. So kesho
Aha.
Aha.
tuko na ka launch hapo Alliance Française kuanzia 6 p.m.
Aha, dope.
hivi tuna launch hiyo film officially.
Aha.
Tumeinvite wase, it's open to public. Tumeinvite jeshi ya ShengTalk
Lazima tutakuwa
Kama kawa, kama
na mtakuwa pale mkuje mu
inadi.
kawa, kama kawa.
represent.
Aha.
So itakuwa like kutakuwa na cast wenye wali act pale, kutakuwa pia kuwa na crew, kutakuwa na wase wa Slum Film Festival, kutakuwa na wale wase wamekuwa kitu support kwa festival.
Aha.
So basically the thing ni to engage, ni kuulizana maswali like hii katiba wase wanaielewaje, like right ya kuvote, right ya any right yenye kwa katiba wase wanaielewaje, na pia plan za hii film tuna plan to do nini nayo, unacheki, ni film nataka tuipeleke kwa ma communities ama nataka tuiduaje.
Aha. Aha.
So kesho 6 p.m. Alliance Française, hebu makini calendar hapo.
Aha. Ni free.
Ni free, by then ni free.
Free. Aha.
Kutakuwa na wanasemanga matu bitings
Na matu bitings.
Eh?
niligundua ndio mi hujua cocktail.
Aha.
Keroma lazima.
Umeamsha mzee wa aba sana.
Nilisikia waba, lakini hakuna sembe,
Umeamsha waba sana.
Bora si plastic.
hakuna ugali. By the honestly,
Bora si plastic, niko sawa tu. Bora si plastic.
sio plastic, but hakuna sembe, hakuna uji.
Aha. Aha.
So kutakuwa na cocktail na nimesikia kuna kitu kingine inaitwa mocktail.
Ah.
Mocktail.
Mocktail. Sasa sijui nilikuwa mocktail nasikia
Makam tuzione.
Tutakaa tuzisampule.
ni hawa si wenye onjo watumiangi kamvinyo mvinyo, watu kaa hawa hivi.
Ni watu kama sisi wenye watu wengi. So unaona kaka jina ka mocktail kale kamtu, aka cocktail kana ka mock.
Oh, mnaimo. Kana imo.
Aka ka mocktail.
Ah, sasa tunachambua.
Yeah.
Mzee Joski, maybe mimi unichapie juu film simsha shoot. Hiyo process ilikuwa how kushoot, yani hizo mabase mliendaenda kumeet nao wasee nini nini, ilikuwa how hiyo process ya kushoot film?
Process ni interesting kabisa na tulichukulia kaa any other process ya kushoot film.
Aha.
First of all, lazima upate idea unataka kutell nini, story gani unataka kutell. So story yetu ilikuwa kutell kuhusu story za katiba na right na kuvote.
Aha. Katiba. Aha.
So tukasema sawa, hiyo ndio story. Then story ingine ni tutaifanyaje kuwe script. So tukaleta nini, mtaalamu mwenye anajua kubonga kuandika hiyo script akakam.
Aha.
Alafu hao wase wa mtaa, cause story ilikuwa inatoka kwa watu wa mtaa, wakakame up na hizo story, wakasema okay, si kwa katiba tunataka tujue hii na hii na hii na hii.
Aha. Aha.
So ikawekwa. So ikafika mahali tukakuwa na producer, director, alafu locations tulitumia ilikuwa mtaa, kuna Soweto, Kayole, by the way big up wase wa Kayole.
A big shout out mazee.
Aha.
Hiyo ilikuwa one of the locations. Mathare pia tulishutia huko.
Ish.
So ilikuwa long process, ilichukua 4 days kushoot hiyo nini. It's a 60 minute, it's a feature film, 60 minute.
Aha. Aha. Aha.
Ilichukua 4 days na kulikuwa na wase professionals kutoka kwa industry because ilikuwa pia learning process ya hawa wase walikuwa wameapply kwa festival ku learn more about film. So haikuwa tu kutell about stories za katiba, but ilikuwa pia learning process, so that unajua hii piece ikitokea at least msee atasema nilikuwa part ya ile process ya kutengeneza hii film. But kaa kawaida ilikuwa challenge. Unajua inafika mahali mna tell story lakini pia mnaogopa mstell anything, alafu ifike Kenya Classification Board waiambie hii
Ejo. Sawa. Aha.
Hizo nyasi.
hii peleke kwa bedroom yako.
Ah.
Yeah.
Ejo, wazi jo. Alafu ejo, kabla tumalizie malizie jo, mimi nilikuwa nadai kujua film after tutajua kwa event pa venye mtaidistribute ama mtakuwa mnaduma screening itapatikana, wasee mahali wanaweza icheki online.
So film yenyewe, vile niliwaambia ni part ya festival ya Slum Film Festival. So after launch kesho, itakuwa online, unaweza get online ama kwa site yetu, but pia tuko na plans after kesho Tuifikishe huko mashinani, unacheki, because tunataka hawa wasee waelewe.
Jo. Mapicha.
Na utapata ni mashinani, inaweza kuwa ni hizi hood zetu za hapa Nairobi, na pia tunaipanisha kule. Unajua kuna msee Masai Mara, ni Transmara huko Narok, Kaocha, hawajui ni
Kaocha manze. Watu wangu wa Baringo jo.
Waturkana.
exactly, Baringo, Oloitoktok na nini, wase kama wapate kitu kama ina alikuwa nataka tuifikishe in a way like una checking hizi ma open air screenings venye happen mtaa.
Wafikiwe.
Aha.
Unakumbuka kitambo hizi ma
Mapicha.
Picha.
cinema zilikuwa zinakuja, exactly. So ulikuwa nataka tuifikishe hivyo, tuifikishe hizi mitaa zote, at least wase pia wa learn kabla elections, at least wase washa learn right zao ni gani,
Aha.
Zao ni.
na ni kitu washajua right zao ni gani. Then after elections, kama kawaida, festival yetu go down.
Ejo.
Saizi actually call for entries iko, inaisha this month 30th.
Aha.
Kwa hivyo kama we ni msanii pale, we ni filmmaker, uko na story umedo yoyote hapo kwa hood yoyote, call for entries iko open.
Aha.
Just type Slum Film Festival online, utapata link ya ku submit film yako. Then festival yenyewe ita happen after elections, hiyo ni September, October. Tuta happen kaa kawaida, ita happen Githare, Kibich na Coach kiasi. So after that tuendelea tu kaa kawaida festival yetu.
Aha. Wazi jo. Msee akidai ku link up online hivi FB, Twitter.
Bure.
So kaa unadai kulink up na jeshi ya Slum Film Festival, Facebook ni Slum Film Festival, Twitter ni @slumfilmfest.
Aha.
Hatujaingia Insta bado.
Aha.
Bado tunatumia hizo nini mbili bado. Yep.
Bless.
Kama buda hamna swali, mimi ndaambia tu Jos Key akumbushe wasee event kesho ni saa ngapi na ni wapi?
Jo. Aha.
So kesho event ni ina happen kesho.
Aha.
Alliance Française, ni Alliance Française ama Francaise?
Francaise.
Wakiu Kenya Franchise Alliance.
Alliance. So kesho Alliance Francaise, kuanzia 6 p.m.
Aha.
itarun kuanzia 6 p.m. hapo hivyo. The agenda itakuwa kuwatch hiyo film, ni 60 minute, kumeet pia na wale wasi wameact.
Aha.
Unajua pia wacha tuwapatie ka status kidogo. Unacheckingi venye hizi movies za Hollywood red carpet.
Jo, ani wasi wetu.
Kwanza wataletwa, I hope wataletwa kalimo.
Aha.
Wataletwa, at least wataletwa pale, and then the public itapata time ya kuengage now. So kesho Alliance Française 6 p.m., G-Involve project akwa kilounge.
Aha. Kankang jo.
Buda, mimi jo tupatane jo kwa kila mahali jo, kila sherehe.
Aha.
Jo, of course jo.
Kankang jo, imekuwa fiti mjamaa, episode 21 season 3, tugongane next Monday au sio?
G.
Kama kawa.
DJ Wabo wasa wanaweza kuget wapi wapi hivi una play yeah.
DJ Wabizo.
Nanipata wgradio.fm each and every day, man.
Aha.
Check it. Thursday 12 o'clock niko na show yangu mimi solo, yani ndakuwa na waroga na mangoma.
Jo.
Friday asubuhi mazee nipate na Madam Kaleche mwenyewe.
Aha.
Yes, tukianzisha Kandi Wike venye inafaa
Wazi.
Au sio?
kuanzishwa.
G.
Wazi jo, bless.
Live and direct.
Libosso jo, watu watakupata wapi mzito?
Libosso.
Manze chekini wgnetworks.tv pole.
Aha.
Alafu pia kila mahali tu.
Les Reggae.
Blaze Reggae.
Let's Reggae kila Tuesday na Thursday 4 p.m.
Aha.
Wazi.
wgradio.fm manze, marege, madancehall, maridim, masoka zote manze.
Ndio hizo. Blessed jo, tunashukuru manze.
Kang jo.
Je.
Sio. Peace out.
Hey, ni aje wasee, Charlie Slim hapa kama kawa. Of course tuko mtaani, hii base inaitwa Kinyanjui na niko hapa jo nibonge na mabrathe na masiste nijue form ni gani watavote ama hawatavote na ni reasons gani zitafanya wavote ama wakose kuvote. Kwa hivyo keep it locked manze, tukuoneshe rada ni gani.
Tuwachapie jina brother.
Oron Kata mazee.
Wazi jo, na wewe uko na kura buda?
Aha. Ah, niko na kura bana.
Una vote ka August ama uvote?
Nikose aje? Nitavote lazima mazee.
So why vote?
Hai, kura yako maoni yako mazee, ma leaders wametu.
Yeah.
Kama si kama vijana mazee, lazima tu step up mazee game yetu. Tuache hiyo, yani si utiaje
Kweli.
Na
kuvote.
Kabisa. Wewe unaweza ambia nini watu wako hapa nje wenye wanasema hawatapiga kura?
Anaweza waambia wote waende wachukue kura na wasipuuze juu ule atavote ndio anachagua mtu mbaya, unaona.
Aha. Kweli. Aha. Kweli jo.
Yeah.
Aha, so uko na kura?
Yeah, obvious, niko nayo.
Last time ulivote ama?
Yeah, nilivote.
Na this time utavotia center gani?
Kinyanjui Primary.
Aha. So why vote?
Yeah.
Wewe kwa nini una vote?
'Cause tunataka maendeleo actually, tutafute msee mwenye at least
Aha. Aha.
ata lift hata my youths.
Aha.
Yeah.
Sawa. Na wewe kwa nini unapiga kura?
Mimi napiga kwa sababu najua kura ni haki yangu.
Aha. Aha. Wazi, na umeregister area gani?
Hii ya Riruta tu.
Riruta. Wazi sasa.
Lazima nijitokeze bana nichague mtu mwenye nataka.
Kweli, unaweza ambia nini mayouth mani mtaa anasema ati hawatapiga kura?
Hii mtaa ile kitu naweza sema mimi kama pangu, naweza ambia wasee warauke hiyo siku wasee, hata wenye wanashikisha kajaba hiyo siku kasishike.
Ah. Aha. Kweli. Aha. Aha.
Hiyo siku kajaba kasishike.
Kweli.
Okay, unaweza ambia nini wase wa young out there wenye wanasema maybe watapiga kura?
Mi nawambia tu wavote tu for the correct leader ndo tuweze kupata uongozi mzuri, cause bila uongozi hakuna mahali tunaweza enda, bila uongozi poa hakuna mahali tunaweza enda. Na kama unanihitaji development, hospitali nzuri, kila kitu poa, lazima uvote.
Kupiga kura ni kitu cha muhimu sana.
Aha. Sawa sawa.
Na pia ni haki yetu.
Ni haki yetu. Haya, umesikia kupiga kura maana ni haki yetu, kwa hivyo changamka jo, piga kura au sio?